Amenichonganisha Kiingereza na joto hili anataka nitapike. Hey. Tuko live. Mama akiona hii kofia atasema makundi hayo Eliud, makundi. Upande wa babako mna vichwa vibaya kweli. Hey, hey. Joba, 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 joba. Hey, mumekuja, mumekuja watu wa Mungu. Habari za nyumbani? Mwangalie jirani yako, mwambie ulipata 4 ya ngapi? Tuwa tunafahamiana. Wengine mlichoshinda ni kuwa hai tu. Cheti ulicho nacho ni cha hospitali. Hapa. Jamani, ninazo mbili hizi. Nimeona mmeanza mdomo, anarudia. Ile ilikuwa ni njano ya Blue Band, hii ni ya chungwa. Ya, ninazo mbili. Ninazo. Na mimi haya mambo ya kupendeza nafikiri nimeanza leo. Utotoni nakumbuka darasa la 4, dada yangu tuliyefuatana yeye aliwahi kuchangamka. Alikuwa anatupa perfume fulani tu akatairi unaendesha hivi. Nilikuwa nikiingia chumbani kwake naendesha naendesha hadi mama anaita, anajua we Flora uko ndani, kumbe ni mimi. Nilikuwa nanukia hata shuleni unakuta mwalimu anakuja kusaishia kwenye dawati langu. Na kwa namna ninavyonukia mwalimu namwambia ninachojisikia mimi. Alikuwa anamsaishia jamaa mmoja tulikuwa tunasoma naye, alikuwa anaitwa Baraka, alikuwa na akili sana. Akimsaishia anamwambia mwalimu, mbona kama umempatisha? Na yeye anasema hey, kweli. Si upande wote huu unanukia huu. Na shuleni mimi jamani, kweli umweka mtu huru, si ndio? Hey, sijajitambulisha jamani, nimetakata sijatakata. Watu mmeshikilia yale mwaka jana alishinda milioni 5 bado mweusi vile vile. Jamani, milioni 5 ingetosha kununua gari. Gari ndo linalotakatisha, achaneni na mafuta. Sema kuna sehemu nimekuwa mweupe kwenye miguu hivi. Sema mambo ya makongo hayo, nyumba 120,000. Mungu ametuinua. Kwa jamani, mimi shuleni kufeli ilikuwa ni aibu kwa sababu kipindi chetu huwezi kupata msichana ukiwa unafeli. Kwa hiyo nilikuwa nanunua majibu. Inatokeaga jamani. Shetani ameinua watu lakini ameshindwa kwa jina la Yesu. Hii story lazima niiseme. Baraka alikuwa hataki apokee hela, anapokea mali. Kwa hiyo ulikuwa unamletea chakula. Sasa kuna siku nilichelewa kwenda kwenye mtihani, nikakuta wenzangu wamempa ameshiba. Akasema saa hizi sipokei chakula, kila mtu afanye hesabu kwa akili zake mwenyewe. Nikaanza kumbembeleza wewe Baraka, ni viazi na samaki hivi. Akasema viazi nitachukua ila nitakusaidia Kiswahili. We dola wewe mnyie. Mmejuaje kama nyumbani na karabati? Aha. Na mwanaume ulikuwa ukifaulu Kiswahili, aibu hata mbele za watu. Wamesoma wenzio, aliongoza Elioti Science 96. Wanataja yale masomo ya wanaume yote. Yamekuja haya wadada ndio unakuta makofi kwa Eliud. Na vile ulikuwa mweusi ukiwa mdogo, sasa suruali, yani kaptula inaonekana ni suruali kote. Ule umbali wa kufika, unaleta hii. Kwa nini mnamchangamkia hivi? Mmenitega eti? Wow. Asante. Na hamna la. Kama kuna siku niliongoza, sijui hata niliongozeje. Ila nakumbuka nilikaa nyuma ya Baraka. Nilivyoongoza, mwalimu akasema jamani leo itakuwa ni ya tofauti sana. Kwa hiyo usahihi atafanya Eliud. Hey, wakaniita mbele, hey, njoo. Maana mtu mzaniaye unaweza kama mnamdharau. Nasema huyu mweusi anakaa nyuma lakini kumbe ana kitu alikuwa anajificha. Nashangaa mimi mwenyewe na saizi sifa ni nani anayetamkiwa? Baadaye ndo anasema aliyetuongozea mpata 96 Eliud njoo. Nilimshinda hadi Baraka siku ile. Ha, alivyonipeleka pale kwenye ubao nyie. Yaani pipa unatakiwa ulichore hivi. Ila nilikuwa nachora dogo hadi silioni. Una Anasema msifanye hivyo jamani. Mmejuaje kama vinguruwe vidogo 20,000? Mapo tukuchoka bagwitu. Sio vizuri, mnaona? Hii kata mama akiona anatafutaga ugonjwa. Nyie. We blaza wewe. Soka bwa basi. Afu nyie. Mapo tukuchoka bagwitu. Jamani, na nilikuwa wapi tena? Hela ni mbaya sana. Zilinibadilisha. Hata nilivyorudi Mbeya nikampeleka tu mwanamke wangu, bado sijamuoa, nikamwambia mama huyu aheshimiwe kama mimi. Mama alicheka ati haya Eliud tulipo. Ina maana naye amejua kwamba vina muda basi. Jamani, asanteni sana, naitwa Eliud Samwel.
We are a chosen generation. We are a we.
One more time for Eliudi. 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 Njoo, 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 njoo. Taking comedy to the next level. Si ndio jamani eh? Very short and very sweet. Ngojeni sasa. Sasa kitenge ulikuja nacho cha nini mtu wa Mungu? Au umemnunulia mama unataka akione kupitia TV?
Kumbe nilisahau jamani. Mama alikuwa akirudigi hivi nyumbani. Ametoka kwenye sherehe. Hapa panakuwa pametuna hivi. Akiniita.
Bongo Magari ustaarabu ni kitu cha bure. Jamani.
Jamani, sio vizuri nitoe siri.
Jamani.
Kisa kumsema mama jamani. Kweli kumbe ukimsema mama inalipa. Kesho naanza na baba nyie we dola. Jamani, niwasimulie na nyingine. Hey. Jamani, mama alikuwa akitoka hivi. Anajua alichobeba ametuhesabia watoto wake. Basi alikuwa akiniita anasema tu Eliud. Asanteni sana jamani.
Mengi tena.
Jamani, kipekee kabisa kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Hili jambo lilikuwa kama ndoto. Nyie watu ni watu wa thamani sana, Mungu awabariki sana kiukweli. Hii ni show yetu ya kwanza kama Waisa, tulipeleka wazo, mablathers wote walitusupport, tulikuwa na Mwaisa Mtumbadi. Naomba tupige makofi kwa huyu brother. Mablathers wengi wakina Bongo Magari ni watu ambao walichukua hatua ya mwanzo kabisa kutusupport. As you know, mi niko Cheka Tu Kipotoshi huko watu baki, lakini jambo hili sisi tunafanya kwa ajili ya burudani. Watu wanahitaji kucheka, watu wanahitaji kufurahi. Ndio maana leo mmeona watu wote hao, kwa sababu tulichozaliwa ni kuwahudumia nyie. Kiukweli nimesema vizuri.
Na asipokuwa makini naye nitamtorosha, ataenda watu baki we. Ataniua koi kwa kweli.
Kwa hiyo tunawashukuru sana jamani, mama zetu, dada zetu, marafiki zetu mliokuja, mmechukua muda wenu.
Eliud, ni Waeli umemtaja?
Saizi ni saa 7 hii. Huyu nakuja mwishoni maana ni dada ya nakuja huko.
Ah. Yeah.
Nataka niwashukuru kwanza watu. Wengine mnatoka Kimara, Suka. Angalia mmeriski vitu vingapi usiku kama huu. Temboni kwa Msuguri. Muko hadi hapa sasa hivi. Mungu awabariki sana. Nawashukuru sana dada zangu. Kila mtu kwa nafasi yake. Wengine mmeacha kazi zenu, tuliwasumbua tukaomba sponsorship, mkatupa na event kama mnavyoiona. I hope mmeenjoy. Tumshangilie Mungu kwa ajili ya hilo. Lakini kipekee sana tunapenda tumshukuru dada yetu Niwaeli. Niwaeli, simama. Lazima tukusimamishe kwa sababu kwanza wewe ni bosi wetu, si ni maambasada wa duka lako. Jamani, huyu dada naomba tu celebrate kwa ajili yake. I know amekuwa na moyo wa utayari sana kutusaidia sisi kwa kutupa pesa zake ili tuweze kufanikisha hiki. Kama mnavyoona hapa, ni mwanadamu amejenga hili jengo. Tungeweza hata kufanyia nje. Joto sawa, unaona. Lakini dada akasema wadogo zangu tukae ndani. Ndio hapa tumejituliza. I hope mmeenjoy. Mungu awabariki sana sana sana. Tunamshukuru pia sana Blaza MC Soli kutoka Watu Baki, ni kiongozi.
Yeah. Yeah.
Kitu alichofanya ni upendo mkubwa sana na heshima kwa comedy. Naomba tumshangilie. Najua jamani haikuwa rahisi yeye kama platform ya kule kusupport hiki jambo, lakini pia tumshukuru Koi Mzungu na management nzima ya Cheka Tu.
Kwa kuruhusu hiki kitu tufanye. Yeah,
Na tunamshukuru pia na Venance alitoa chochote kitu.
Venance ametoa muda wake, alilala hapa.
Mmemwona amevaa suti leo, amependeza kweli, kila kitu kina mwisho.
Yeah. Yes.
Venance wa kuvaa suti.
Lakini pia tuwashukuru comedians wote ambao mmekuja kwa ajili ya kutusapoti, wengine tumewaomba tu.
Yeah.
Hatukuwa na cha kuwapa ila tulitaka hili jambo lifanikiwe na tunamshukuru Mungu limefanikiwa 100%. Nyie kuwepo hapa sio jambo dogo kwetu kiukweli kabisa.
Yeah, lakini pia tunamshukuru MC Luvanda, Gladness Kifaruka, nimemwona nani pale mwingine?
Yes. Yes. Yeah. Dada Lamata Lea yupo pale.
Yeah, Dada Lamata yuko pale.
Tajaga vizuri ndo kiongozi wa jua kali. Yes.
Kama ulimpeleka Deo South Africa, sisi pia ni watu.
Ni watu.
Na ni Wanyakyusa wenzio.
Na ni Wanyakyusa na yale mateso ambayo Luka anafanyiwa. Tuangalie sisi huku ndo tunaochekwa. Wanyakyusa wazembe, fanya apate chochote dada. Tunajua wewe ndo unaamua kwamba sasa hivi wewe mpe penzi Luka. Si ndio? Asante sana jamani, Mungu awabariki sana kwa support yenu. Sisi kwa kweli tumalize kwa Kiingereza au?
Kubwa zaidi pia mimi kama kijana anayetoka Tubaki tunafanya anniversary tarehe 23 pale Mlimani City, miaka miwili ya watu baki.
Oh, yeah. Yeah. Yeah.
Ya, kwa hiyo usigune Eliud.
Hiyo tarehe 23 ambayo mnafanya anniversary.
Pale tumemtaja Lamata, pale kuna Liki Media, mshikaji pale wa Bongo nini ile?
Kuna Rick Media, yes. Ipi? Bongo 5.
Bongo 5 hapana.
Ipi?
Eliud, kama hujui media sema. Dola umemwona lakini.
Dola nimemwona ameleta na kibunda.
Aletela?
Ukwepo.
Dola, kumbe unapendelea watu Dola. Mimi hujaniona?
Asanteni sana jamani, Mungu awabariki sana sana.
Basi Eliud, tuache kutaja watu.
MC Luvanda. Baba ndaga mwe. Yeah, Luvanda. Baba. Hizi hela ni za mtumishi wa Mungu zije huko kwenye upako baba. Kipotoshi. Ni 50,000 yako 25 yangu 25.
Sawa.
Asanteni sana jamani, Mungu awabariki sana sana.
Okay, kama tumemtaja Luvanda amenyanyuka, ngoja nimtaje mwingine. Nashukuru sana Venance.
Hapa.
Ndo kwanza anainama hana tabia.
Yeah, pia tunawashukuru The Ideas kwa kuja kucover hii event, hatujawalipa chochote. Blaza F2K, tunawashukuru Amigo Johnson Production kwa ajili ya kucover event.
Yeah.
Mungu awabariki. Hayo material Amigo, tunajua hela ya kukulipa tulikuwa hatuna, ila utatupe tu material.
Basi.
Utabaki nayo kweli nilivyochekesha hivi.
Eliud, kuna blaza hapa naomba mshukuru pia.
Yuko wapi?
Amekaa na. Unajua kukaa na mke wako Tanzania hivyo ni kazi ngumu sana.
Kaka, kwa kweli tunashukuru sana. Umetuheshimisha. Mpe wallet yake. Umetuheshimisha kaka. Kwa kweli tuna kila sababu ya kushukuru.
Basi tunalala chini kwa kweli.
Unaona kuna mambo tukugaragara, tukuburunguka.
Basi.
Mwe da jamani. Unaona. Asante. Mwe wewe usihesabu hela 50. 25 25. Imekuwa 50. Ile 50 ya kwanza yako, hii 50 ya pili ndo yangu. Jamani, Mungu awabariki sana, muendelee kutuombea.
Asanteni sana jamani kwa upendo wenu.
See you next time. Thank you.